Karibu kwenye hashtag usichukulie poa kutokea official zungu underscore. Hebu vuta picha, upo kwenye sehemu kama hii, yani unamzuka alafu unapiga picha na kuenjoy sehemu kama hii. Hapa panaitwa The Magic Garden Dubai. Ni garden na mabustani ya maajabu ambayo inapatikana Dubai. Ni bustani ambayo ilianzishwa Februari 14, 2013, siku ya wapendanao, na ndio maana imekaa kimapenzi mapenzi. Inatajwa kuwa bustani kubwa zaidi ya maua ya kupandwa na ni maua asilia ulimwenguni. Tupo nayo leo kwenye hashtag usichukulie poa. Lakini taarifa nzuri ni kwamba tuna nafasi ya kwenda katika bustani hii kupitia kampuni ya Giving Back Tour, ambayo wameandaa hii safari ya kwenda Dubai ikiongozwa na msanii G Nako Warawara ambaye amethibitisha kwamba atakuwepo. Gharama ni nafuu sana, double au vipi? Kupitia Gold Package ni dola 3,500, alafu single gold package ni dola 1,850 badala ya 1,999. Premium gold double ni 4,500, alafu single ni 2,500. Lakini taarifa nzuri ni kwamba watoto chini ya umri wa miaka 3 ni bure. Kwa hiyo kama uko double nini mama la mama, unaweza ukaenda naye kwa dola 3,500 ama 4,500 kwa premium. G Nako Warawara atakuwepo. So wacha nikusanue baadhi ya vitu ambavyo vipo kwenye bustani hii ili uweze kujua unakwenda sehemu gani. Hii ni bustani ambayo nimekuambia ilianzishwa Februari 14, 2013 Dubai. Ni bustani kubwa zaidi ya maua duniani, bustani ambayo ipo kwenye mita za mraba 72,000. Hapa kuna maua asilia na maua mengi ni ya kushangaza na mengi ni nadra kabisa na yanaonekana kwa mara ya kwanza Mashariki ya Kati, kwa sababu Dubai siko Mashariki ya Kati. Hii bustani ilitengenezwa na kampuni mbili, kwanza kabisa Landscaping na kampuni ya LAIN, sawa? Maua zaidi ya milioni 45 yamepandwa kama ambavyo unaona hapo, kuna maua zaidi ya milioni 45 yamepandwa kwa nadra. Mengine yanaonekana kwa nadra, lakini yamepandwa kwa mitindo tofauti tofauti pamoja na maumbo ya kushangaza na kuna rangi tofauti tofauti. Ni miongoni mwa sehemu bora kabisa za utalii. Pamoja na mambo mbalimbali ya ajabu, inashangaza nchi ambayo kiasilia imetokana na jangwa kushikilia rekodi ya kuwa na bustani kubwa zaidi ya maua. Nchi ya Dubai ambayo historia ya nchi ilikuwa jangwa. Siku moja nitakuletea kwenye hashtag usichukulie poa. Hii bustani kwa siku inatumia lita za maji 757,000. Lita 757,000 zinatumika hapa kwa ajili ya kumwagilia maua haya, na serikali ya Dubai kwa kulitambua hili wanatumia maji taka, hivyo kuokoa zaidi ya 75% ya maji safi, maji ambayo yanamwagilia haya maua alafu yanastawi hivi yanakuwa ni maji taka. Pia hapa kuna ukuta mkubwa wa maua ambao una jumla ya kilomita 1 ambapo unafanya bustani hii kuwa kivutio zaidi. Bustani hii hufunguliwa mwezi Novemba hadi mwezi Mei, ambapo kule Dubai kunakuwa ni msimu fulani hivi ambao sio wa joto sana, lakini msimu ambao unakuwa ni wa joto ambapo inakuwa ni Juni hadi Oktoba, bustani hii inakuwa imefungwa, na wakati huo wanatumia kuikarabati bustani, ambapo huikarabati upya, huboresha baadhi ya mambo na hubadilisha mandhari yote na bustani kuja na muonekano tofauti. Kwa hiyo ukienda mwezi Novemba ni tofauti na wale ambao walienda mwaka jana, kwa sababu kutakuwa kuna muonekano tofauti. Kuna huduma mbalimbali pale kama za migahawa, lakini pia kuna vitanda vya kifahari pamoja na magari ya kifahari ambayo yanazunguka kwenye hii Magic Garden Dubai ama bustani ya maajabu. Duniani kuna mambo kinoma noma. G Nako amethibitisha atakuwepo yeye pamoja na kapo yake, si ndivyo eh? Sasa pia na wewe una nafasi ya kumtoa out yule ambaye umempenda. Gold package kwa kichwa ni dola 2,500, alafu 1,850 gold package kwa single badala ya 1,999. Dola 3,500 kwa gold package. Premier ni dola 4,500, alafu Premier Gold ni dola 2,500. Watoto chini ya miaka 3 ni bure. Inaitwa Giving Back Tour to the Society, ndicho ambacho wamekiandaa. Twenzetu Dubai. Hii ni hashtag usichukulie poa.